Katika Isaiah chapter 55, najua wote tunajua lile andiko, lakini neno la Bwana ni mpya kila siku katika jina la Yesu. Isaiah chapter 55, na nitasoma mistari michache pale, na tutaweza kubarikiwa katika jina la Yesu. Mstari wa kwanza, kuna vile ambavyo inasema pale. Tuanze hiyo verse 1, alafu baadaye tutaruka tuende katika mistari hiyo mingine. Neno la Bwana linasema hivi, Isaiah chapter 55 verse 1. Haya, kila aonaye kiu njooni majini, na asiye na fedha njooni nunueni mle. Naam, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila dhamana. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, so pale anasema ya kwamba kila aonaye kiu. In English inasema ya kwamba everyone that thirsts, come ye to the waters, and he that has no money come. Kitu. Kuna siku umetafuta kitu kimepotea, ukatafuta ukatafuta mpaka ukaweza kukipata. Kuna kutoa jasho, kuna kusumbuka mawazo, kuna kuchoka, kuna mambo mengi sana. So when God says that we seek him, ya kwamba seek the Lord when he may be found. Mtafuteni Bwana maadamu apatikanapo. Yani mambo ya Mungu ni seek, ni kumtafuta. Katika Matthew chapter 6 verse 33 inasemaje? Seek ye first the kingdom of God. So concerning the kingdom of God, it's all about seeking. Mambo ya Mungu ni kutafuta. Na ndio nasema hapa, tafuteni Bwana, seek the Lord, mtafute Bwana. So mambo ya mbinguni haihitaji uvivu, kwa sababu ukiwa mvivu hautaweza kutafuta. So seek God, tafuta Mungu, ako wapi, anapatikanaje, ni eneo gani nitafanya. So when we are praying, we are seeking God. When we are serving God, we are also seeking God. Wakati tunamtumikia Bwana, bado tunaendelea kumtafuta. Wakati tunaomba, tunamtafuta. We are seeking him. Wakati unalitia jina la Bwana, unamwambia Bwana, ninatamani kukujua, ninatamani kukuona katika maisha yangu, ninatamani